Muikale, kuna wakati ingine tutafanya kazi pamoja na nyie. Tunashukuru tena Mungu kwa siku ya leo ya pili ya conference yetu. Tunaendelea. Jana tulikuwa na orateur moya tu, mais leo tuko na maorateur bambili. Nawaza tulibambia hayo jana. Orateur wetu wa kwanza ni mtu mzuri, ni mtumishi wa Mungu ambayo mimi namuyua kwanza ku hali yake ya kuokoka, kwa sababu sisi kutrompeta hatualinyaka bahubiri tu par sentiment. Kwanza tunaangalia maisha ya mtu, ni mtu ameokoka, anaweza pia kutransmettre ile wokovu kwa watu wengine. Na ya pili ni munenaji, ni mtu iko na huduma ya neno, iko pasteur. Ya tatu ni mtu ambayo ni amoureux ya trompeta na anapenda trompeta, na mimi najua kama kupitia mafundisho yake il va valablement défendre trompeta. Yeye ni pasteur wetu Desire Zagabe. Kwa makofi tutaenda kumupokea kwa jina la Yesu Kristo. Merci.
Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Amen. Jambo la kwanza nashukuru kuwa hapa. Ni neema kubwa hii kuwa tena mbele zenu na kupewa muda kama huu wa kuhudumia watumishi wa Bwana. Amen. Nimekuja hapa niko na mke wangu anaitwa Shekina Birato. Atasimama akuje hapa niwaoneshe hai. Amen. Huyu njoo bibi yangu. Kama unanikuta naye munjia unayua njoo huyu. Amen. Na mara mingi ukinikuta utanikuta mie naye. Yusama unaweza kuta mimi na mkante hivi, uelewe mzuri ni yeye. Amen. Nawapenda sana. Unajua kupewa fursa kama na hii ni neema kubwa kutoka Bwana. Amen. Nasema ni neema kutoka kupewa nafasi ya kunena kwa niaba ya Mungu, kunena na watumishi wa Mungu iko neema. Sijui kama Kiswahili changu watakielewa wote. Amen. Mimi nadhani hatuna bezo ya mtafsiri. Amen. Na sikuja peke yangu. Kabla niingie katika somo langu la leo, maana tunaendelea katika huo mpangilio wa semina yetu ya trompeta, na wengine wananiswali mara mingi maswali, Pastor de Zagabe, mbone mara mingi tunakuona sana pale kwa trompeta, bakikuita unakuyaga haraka. Niliwaambia sio kiburi, nina masababu yangu. Napenda masikio yangu yasikie mambo yatanisaidia kwenda mbinguni. Amen. Kwa ujuzi nilipata na misingi yangu nililolelewa ndani, siruhusu n'importe quel enseignement ingie masikio yangu, maana isiniletee matatizo. Unaona, kuna wakati mtu anajipatia constipation spirituelle, kisha anapata ngagira ya kiroho. Ba ile ni ngagira bate yu. Ndibame unayo français njoo nini ngagira? Unakula chakula na changa changa, alafu pale ule unaanza sumbua benye bakukula na wewe. Kabla niingie msomo yangu ya leo, niko na batoto yangu hapa bataimba nyimbo moja. Mimi najua bataheshimia wakati, habata dépasser 6 minutes. Niko na kiana wangu na niko na babinti yangu bawili.
Balipenda baimbe na mama abo, lakini mama abo apumzike kwanza. Bakuya baimbe nyimbo moja kabla sijaanza kufundisha. Karibu Jordan, Naomi na Gabriela. Bale ni batoto yangu. Ile njo generation yenye niko nayo yenye nilianza nayo kanisa. Maana mumoya ambao na ya misingi niko nayo nimekataa kutumia wa mercenaires. Amen. Karibu sana.
C'est toi, l'agneau sur le trône. C'est toi, le doux sauveur. C'est toi, oh, puissant guerrier. C'est toi qui combat pour moi. C'est toi, Dieu de l'univers. À toi, toi toute la gloire. À toi, la sainteté. Vers toi s'élève mon âme. Vers toi s'élève mon chant. Ah, c'est toi, Jésus mon roi. Oui, à toi la gloire, toi et toi tout est là. À toi la sainteté, sainteté. Oh, vers toi s'élève mon âme, et s'élève mon âme. Vers toi s'élève mon âme. Ah, c'est toi, c'est toi, c'est toi. Oui, à toi la gloire. Yeah. À toi la sainteté, à toi la sainteté. Oh, vers toi s'élève mon âme. Oh, s'élève mon âme. S'élève mon chant. Ah, ah, c'est toi. Yeah. C'est toi l'agneau sur le trône, alléluia. L'agneau sur le trône. Jésus, c'est toi mon doux sauveur, tu es le doux sauveur, Seigneur. C'est toi le lion de la tribu de Juda. C'est toi, Juda. C'est toi qui combats pour moi, Seigneur. C'est toi qui me précèdes, Seigneur. Oui, c'est toi le Dieu de l'univers. Alléluia. C'est toi, Dieu de l'univers. Oui, à toi la gloire. Oh, tout est à toi la sainteté. La sainteté.
Toi, s'élève mon choix. Ah, c'est toi, Jésus mon roi. À ta regarde vers toi, Jésus mon roi, vers toi, vers toi, vers toi, Jésus mon roi. Merci, merci, merci.
Haleluya. Bwana yu mwema sana. Tunashukuru kwa nyimbo nzuri na tunakwenda ingia mara moja kwa somo letu la siku. Amen. Kwa wale ambao walikuwa na sisi jana, tumepewa silabisi ambayo inafungwa ndani mchangamano ya mafundisho ambayo yanayaleta mtume. Na katika hili somo ambalo linahusu hawa mbweha ama mbwa mwitu wakali, kuna sehemu ambayo nitagusia ili kwamba nimwache mzee agusie ile ingine sehemu. Bwana asifiwe. Na kuna hatari kubwa tatu ambao nitagusia hatari moja. Tayari ninaona msilabisi katika au mbwa mwitu, mzee ameandaa kutufundisha moja yapo ya wale wengine. Kuna mafundisho matatu, yaani trois doctrines démoniaques, ambao shetani huwa anayatumia kupitia wale mbweha ili kuleta matatizo ndani ya kanisa la Mungu. Na nitayagusia. Na yale mafundisho inajitokeza, inapojitokeza kunatajwa majina ya watu, yanaonyeshwa kwa majina ya watu. Na jina la wa kwanza ninamuita Nikolai. Amen. Nikolai. Bwana tusaidie sana. Yaani haya mafundisho ya Wanikolaite, mafundisho haya yanajenga msingi wake kwenye kumuinua mtu, yaani l'homme élevé. Mafundisho ya Wanikolaite ambao ni doktrine mbaya ambayo inajipenya kwa siri ndani ya kanisa, ni mafundisho ya kumuinua mtu. Jambo la pili, kuna mwingine anatajwa kwa jina lake Balaamu. Amen. Mafundisho ya Balaamu, hata kama ikibeba jina ya Balaamu, matokeo yake mabaya ni nini? Ni mafundisho ya pesa, yanayotafuta tu pesa, yanayotafuta tu utajiri kwa kutumia uongo wa kila aina ili watu wajitajirishe. Ni deuxième sorte ya doctrine ambayo inatumbiwa na mbweha, wale mbwa mwitu wakali, na inajipenya kwa siri hata ndani ya kanisa la leo. Na ya tatu ni hii, inaitwa mafundisho ya Yezebeli, doktrine ya Yezebeli. Unapoangalia wale ambao ni wasomi wa Biblia, maana hapa ninazungumza nikiwa mbele ya walimu na wachungaji. Hii mafundisho ya Jezebeli ni uchawi, iko sorcellerie. Amen. Utaniuliza namna gani mafundisho inaweza kuwa mo sorcellerie? Doktrine ya Yezebeli iko ndani sorcellerie. Lakini hata nisiende kule, kwa sababu leo mimi nitasema tu juu ya hao somo kuhusu Unikolai ndani ya kanisa. Amen. Unikolai ndani ya kanisa. Na kama unapoona Ijapokuwa Bwana wetu Yesu alituhatarisha sana na kutuhatarisha kabisa, kutumettre en garde contre hii style ya enseignement, mais inaanza kujipenya mara mingi kwa siri ndani ya nini? Ndani ya kanisa, na ina watumishi wanaoitumikia na kuingiza kanisani. Amen. La ajabu tena linaloshangaza, tumeona elimu hii imevamia kanisa na kupindua walio wengi na kuonekana pote ulimwenguni. Nasema nini? Elimu hii ya Wanikolai, kitu inatushangaza, malgré avertissement ya Yesu haikuizuia kuingia ndani ya kanisa. Si kuingia tu, imepindua imani ya watu wengi. Sitagusia aliyoyasema mwalimu wa jana, lakini yalinisaidia pia ili somo yangu ipate nafasi. Mwalimu wa jana alisema watu wanaiga sana, wanaiga sana, na mimi nafikiri ni uchanga wa kiroho. Unajua mchanga ndio anaigaka kila venye anaona, na pale uchanga ni kukosa venye mtu iko navyo. Mtu hana modele yenye Mungu alimupa, sasa iko na tante ya wapi takamata. Unaona ndani ya huduma inahitajika ubakie originale, ubakie originale. Sio kama unanifuata vizuri. Mie babangu mwenye alinilea kiroho alikuwa ananiambia, Desire, jitahidi sana katika huduma yako ubakie Desire. Amen. Una mara mingi juu ya wasiwasi, tukiona kitu kinafanana ndio kina réussir. Maana tuko mu course ya pouvoir na course na concurrence. Kazi ya Mungu hauko unaifanya ukibishana na mtu ambaye yoyote. Nasema tena, kazi ya Mungu tosha mkichwa yako kama uko unaifanya par rapport na wengine, mais unaifanya par rapport na mwenye alikuita kuifanya. Hiyo ikikuingia utafanya vizuri. Bwana tusaidie. Mwalimu amesema hiyo kuigaiga, lakini nitarudilia, watoto wachanga ndio wanaiga kwa haraka. Batoto. Unaya mtoto ukimtosha saa hii Birere unambeba France, utakuta ya kwamba mu desert ikifika mingi ni 3 jours alishaanza fanya vya kufanana na batoto ya France, hafanani tena babirere. Nilikuwa na mtoto wangu, nipane mfano, niko na mtoto wangu mdogo Jean Baptiste. Bale benye banafikaka kwangu banamuyua kujina ya apôtre. Jo alilamuka siku moja akasema tusimuite tena Jean Baptiste, tuanze muita apôtre. Mais hana 3 ans ile saa, iko na 2 ans. Mais nikasema ndapingana naye aye, nikaanza muita nani? Mimi siagusia kule. Naona hapa karibu karibu kuna mwalimu wa mkuu wake alifika kwa nyumba akamsalimia mu français. Akamwambia hapa kwetu hatusemee ma français. Ndio vile alijibia mwalimu, hapa hatusemage ma, kwa sababu mimi desturi yangu mimi najua Kifaransa watoto watajifunza kwa masomo, inahitajika wajue lugha ya mahali. Amen. Masababu yangu ni nini? Nisiwazuie watoto kuwasiliana na batate yake. Sasa kulikia wengine ku vacances batoto ya petite sœur ya madame. Jean Baptiste alisahau kama alimwambia mwalimu hapa baseme français. Bale batoto ya petite sœur bo banasema tu français kwao. Nikasikia Jean Baptiste na anakuwa francophone. Sio unaelewa mimi nataka sema nini? Kuna mambo mengine unamwangalia tu hivi. Mtu mwingine unamuona ateko na mandevu iko na maimvi. Usizani bukubwa ni miaka wala siku mingi mkanisa. Hapana, kuna wachanga ambao ni wachanga na wanahubiri wakiwa wachanga na wanahudumia wakiwa wachanga. Watakumbwa na kila aina ya upepo ya elimu. Sasa hii Unikolai, kitu inayoshangaza ni nini? Elimu hii imeingiza namna gani ndani ya kanisa? Ijapokuwa Bwana wetu ametuonya juu ya hii. Nimesema doctrine tatu mbaya za shetani, doctrine diabolique. Huu Nikolai, hii doctrine ya Balamu na ya Jezebel. Apôtre alisema pale jana na ataendelea, nimeona msilabisi, sitagusa pale. Amen. Balamu ni mtu mwenye alikuwa prêt kutafuta franga kwa njia yote, na alionywa kwa njia yote, mais hakusikia maonyo ya Mungu. Mimi nadhani mie mtu ya kwanza alisikia punde iko nasema iko Balamu. Ni bongo. Punde inaona manake Balamu anaresiste Mungu mpaka Mungu anasema vile anielewe, mimi nautilize punda. Mimi nafanya vile sifanyake. Punda iko naona ange na épée, punde na ta ikwepe, Balamu anaipiga. Mais à un certain niveau Balamu anajigeukia punda sasa. Punde namwambia depuis mimi nakuwa na wewe nishakosea. Wewe uko unaona vya niko naona, uko prophète wayo. Mimi niko naona danger, niko nataka kusauver. Mais wewe uko unanita, mimi niko nakwepa, kuko mtu mweko munjia na épée. Mwambia mwenzenu usiwe na roho ya Balamu. Unajua kwa njia hii Mungu yuko nasema na sisi. Amen. Hii ndio fasi pekee yenye Mungu atatuonya sisi shebote na kuturudisha kusudi lake. Bwana tusaidie sana. Acha niendelee, ningali katika kile kiingilio changu. Soma Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 nao mstari wake wa 6. Amen.
Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai
Wayachukia matendo yao.
ambayo na mimi nayachukia. 7, tuendelee.
Basi achia pale. Mimi naona ikale kwanza. Lakini unalo neno hili. Unajua mimi napenda sana Yesu Kristo. Hakukuwa anaanzia anaanza kuwa anakutapa, anakutia moyo, unadhani ulishafika. Sasa nishakufikisha mu ecstasy ya kukutapa, ndio anakuonesha sasa. Unajua usionye mtu na uyamuone na hauyapata confiance kwake. Mbele uonye mtu uwe siri kama umeganye confiance kwake, anakuamini. Hata maonyo yako itapita vizuri. Siku moja mhubiri mmoja alikuwa faux prophet, alitabiri bongo mu mkutano. Mi Roho Mtakatifu akaniambia anasema bongo, wewe ndio muone umuonye. Alikamata andiko ile, mwakani kama hii, siku kama hii mtakuwa na watoto. Ndio anaambia bale batasa bote mwele kanisa. Nikasikia wewe ndio muone. Nikasema kumuona bien, il faut kwanza niwe na kibali kwake, hata kama tuliiwana naye siku zilizopita Nairobi. Nikakusanya kwanza kasehemu fulani ya dolari. Juu mimi najua kama itafurahisha kwa roho yake. Juu nilikuwa nimejifunza yeye. Amen. Nikampatia kale ka dolare. Sasa nilimpatia ile envelope ya dolare. Si pale mimi nakuwa rafiki yake. Ni bongo ni kweli. Juu mimi najua alitabiri, juu alikuwa anatafuta quelque chose mabale watu. Nikampa kwanza dolari. Sali kamata nikamwambia, lakini mtu wa Mungu mimi naweza kusaidia kidogo. Asi, huyu uko rafiki yangu, unaweza nisaidia? Nikamwambia, eske kuko kisi ya kudementir ile prophecy ulifanya jana? Anasema juu ya nini? Mimi nasema ulitabiri bongo. Mimi nilikuwa mkiti, Roho Mtakatifu ananiambia unasema bongo na italeta haya kwa kanisa siku zijazo. Juu ukisema mwakani kama huu, siku kama hii, manake kwa ile même jour, même mois, bale batakuwa na nani? Sitakuwa hii nane. Manake batakuwa na mtoto wa combien de mois? 3 mois. Tukisema ile siku, ile année, et ile mois na ile jour, batakuwa balishakuwa na mtoto mmoja wa 3 mois kama mimba ilifata cycle yake normal. Akaniambia mimi na regrette juu mnapenda pingana nyinyi, ndio maana hamuendelee yake. Mungali chini sana. Lakini ya ajabu Inakuwa plus de 15 alitabiriaka wale wa mama wa sala mpaka hivi. Niko na ngoja ile mwakani sikuni ni siku gani? Sasa Yesu naye kabla aonye kanisa alikuwa anawaonyesha kwanza vizuri vyao, kisha na ateriri sasa anawaambia, lakini niko na neno kwako, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai. Anasema kweli, ambayo na mimi nayachukia. Hii ni kanisa ya Natapa. Tu es les œuvres de qui? Des Nicolaïtes, que moi aussi j'ai. Pale anasema juu ya maevre kwa hii kanisa la kwanza hapa. Ukisoma Apocalypse 2:6, Unikolai ni matendo, ni yani, lakini nasema Unikolai ni nini? Ni nini? Matendo. Point ya kwanza, Unikolai, doctrine ya Nikolai iko katika matendo. Na ndio maana mara mingi Yesu aliinsiste sana, akasema mtawatambua kwa nawaambia si réellement haingekuwa kazi ya Roho Mtakatifu kama watu habiko wanaokoka tena. Eske ni bongo? Maana matendo yetu sisi tunaotangaza habari njema hailete harufu nzuri kwa wasioamini. Mais kwa sababu Roho Mtakatifu iko en œuvre, iko nafanya au-delà ya mapensées na macapacités yetu. Mais je vais vous dire une chose, kama alivyosema mwalimu aliyenitangulia. Kitu ya kwanza itakuonesha hao roho ya Wanikolai, utawatambua kwa matendo yao. Tunaenda Ufunuo 2:15. Biblia inasema hivi: vivyo hivyo wewe unao watu wayashikayo mafundisho ya Wanikolai vile vile. Kanisa ya kwanza walibatapa aseme wanachukia maevre ya banani, anakuya anguka hapa. Kumbi kuna wengine sasa wanashika doctrine wala mafundisho ya Wanikolai. Ile Unikolai ni matendo na mafundisho. Sikiliza nikwambie, hatari ya mtumishi inakuwa mbaya wakati matendo yake mabaya anayageuza kuwa mafundisho ndani ya imani, ndani ya kanisa. Kama unashindwa na busharati, usifanye doctrine. Amen. Bwana tusaidie sana. Kama ulisikia hamu ya bulevi, hapana ifanya do. Unajua kwa matendo yako yanaweza kuwa mabaya. Unaweza kuwa mwizi, msharati, mimi hautasharata na banamuke yote. Maana kuna wenye batakuresiste face à face. Mais doctrine papa iko sa vile tu ile radio ya Mille Collines ya Rwanda. Doctrine ni maneno nasukuma mu masikio ya watu benye bakutaki na benye banakutaka banaipokea. Na watu kama wale nao usikose kujua ya kwamba pia kuko manda, biko na mandat d'arrêt céleste. Bwana tusaidie. Unaona kama kuna kwa mandat d'arrêt céleste. Biblia iko inasema una watu ambao wanashika mafundisho ya Wanikolai. Tuendelee hapa. Wale ambao tuko pamoja na wao, maana nimesema niko nafundisha juu ya uniko. Vivyo hivyo wewe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai. Vivyo hivyo. Bwana tusaidie sana. Unajua Unikolai utafautiana na Ufarisayo. Ni aina nyipya ya kifarisayo inayojitokeza haraka kanisani kwa mtindo mwingine. Yaani Unikolai ijapokuwa unatofautiana na Ufarisayo, me ni mtindo ya mupya ya kifarisie yenye najiintroduire ndani ya kanisa bila sisi kufanya nini? Kujua. Bwana tusaidie sana. Amen. Amen. Matatizo makubwa ya Wafarisayo katika mafundisho yao, maana unapoangalia tofauti ya Wafarisayo na Masadukayo, Wasadukayo balikuwa klasi ya watu wenye biko élevé, batu ya mamwae, batu balijioccuper sana na politique na balikuwa banadominer ile baraza ya Kiyahudi inaitwa nini sa? Walikuwa wanaitawala. Ila Mafarisayo ni kundi ya watu ambao wao pia walihusika sana na maisha ya kawaida, balikuwa populaire kwa watu paske balikuwa najogelea watu. Mais kwa kuingia hapa, chachu yao ni nini? Maana Yesu aliwaonya kanisa. Tunapoangalia hapa, ijapokuwa Yesu aliwaonya wanafunzi kujilinda na chachu ya Kifarisayo, na chachu hiyo ni mafundisho ya Mafarisayo. Hiyo chachu ni mafundisho. Nataka kusema hivi, hatuwezi kuruhusu kanisa kuipatia n'importe qui akuye aifundishe. Amen. Amen. Avant d'inviter quelqu'un mu église, il faut tuwe sûr kama tunakubaliana naye katika msingi wa imani. Haiko vitu ya kupasane. Ni pase na mie ndakupase. Ile ni vitu ya zamani. Tena kitu kingine mara mingi naisema, siwezi patia mtu afundishe kanisa yenye mimi naongoza na sina mtu mwenye mimi naamini mwenye anamutémoigner. Na apart kumutémoigner, mimi namuposer question, ça fait combien de temps muko na huu mtu? Ukiniambia mliacha naye ya siza, mimi nakwambia msiza vya mingi vinaweza kuwa vimejitokeza. Amen. Amen. Sasa huu mtindo huu ambao Yesu anaonya, anasema siku moja Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi ku Matthieu 16, anawaambia wajilinde na chachu ya Mafarisayo. Banafunzi hawakucomprendre langage ya Yesu. Asesa biko na avance, bakasema ni jua tulete mikati ya kukula, ndio maana Yesu kuna tuambia vya machachu chachu. Uniambie bale ni baapôtres. Aseme atukuleta nini? Yesu akaona jusque là, anasema jusqu'à quand vous resterez aussi sans intelligence? Na ni quelle intelligence? Ile intelligence haitoke ku université, ni intelligence yenye iko renouvelée na Saint-Esprit. Ndio iko na capacité ya kudiscerner chachu ndani ya mafundisho. Alafu sasa wanafunzi wako nadhania mikate ya idéal wala mikate ya Krishna, ndio Yesu iko nasema. Yesu anawaambia hapana, niko nawaambia juu ya mafundisho. Mafundisho, doctrine yao. Mafarisayo katika moja ya ubaya wa doctrine yao walikamata mila yao, coutume, culture yao, bakaiajouter ku mafundisho, ku sheria za nani? Za Mungu. Wakaiajouter ku enseignement ya Mungu, bakabicombiner. Sasa mimi nataka kuambia na wewe nini tumeajouter yenye iko en dehors na parole yenye faut tuvute mba. Kuko vitu mingi tunaingiza, unamuuliza mtu hii kitu inatoka wapi, anakuambia watu wote biko nafanya hivi. Amen. Jibu ni kukwambia watu wote wenye balishaendelea biko bana. Acha nikwambie kitu mwana budi tashokia wengine. Wakati mwa 1997 nilikuwa naikala Nairobi, mimi nakimbia vita ya AFDL. Kuna mtu mmoja aliingia mnyumba ya pastero mwa Kigali. Ule pastere sole mtu anaingia mwake, balikuwa banakemea pepo. Na ule pastere iko nakemea pepo, ule mwenye aliingia ananiua, tulikuwa naye Nairobi. Pepo inaanza lalamike, nasema we na we unakuyua mtu nakuyua, uliacha mtu wa Mungu fulani Nairobi, ule mtu tunamuyua anatusumbua sana. Ule pastere yeye akakamata ile témoignage ya mapepo, njoo katuma yeye aniamini sasa sana. Amen. Amen. Nilipotoka Nairobi wakati banaua Mayele, banakamata Kinshasa au même moment, nikasema ça ne sert à rien nirudie Kongo. Mimi nafika kwa ule pasteur, ananiloger mwake, ananikalisha mwake, ananipropose Ananiambia, Pasteur Zagabe, pepo zilikushuhudia mpaka nikakuogopa. Mimi nasema nini? Pepo zilikushuhudia mpaka nikafanya nini? Nikaona kama uko mtu wa ajabu, hata pepo zinakuyua. Est-ce kweli ushuhuda ya pepo ndio inaweza tuma uogope mtu? Si haiko kule ndio shida yangu. Akaniambia niko na communauté parce que mimi nilibatizwa mu Assemblies of God. Ya Assemblies of God ya Canada. Ya nayua bien. Si ni vile Moise. Sasa mimi napenda uende représenter hii communauté yetu mu Congo. Mais kitu moya tupatane mapatano kusudi uende. Tuko na franga na tuko na vyote, mais tupatane. Ananiambia nini? Tunaingia kafasi kwenye tuongelea mie na etu. Ananiambia ifo kuwa na mayele, ndio vile bazungu wote balishaanza fanya. Hivi wewe ukikuwa representant bibi yako akuwa assistant wako. Manake mwenye anakia nyuma yako ni bibi? Ni bibi yako. Na mwenye atafuata pale unaangalia hata petit mwa mfamie mweko clair, unamuentraîner. Anabasaidia kwa hii kazi. Si mawazo mzuri. Est-ce qu'il haiko mawazo mzuri? Est-ce que kila mawazo mzuri ndio neno la Mungu? Hiyo ni mwambia mwenzenu, hiyo ni chachu. Nilimpose question. Base yayo unaitosha wapi mu Biblia? Akasema no, ni maendeleo, watu wanaanza endelea, bapashe bakia vile walikuwa zamani. Nikasema kila maendeleo, Romains 12:12 inasema ne vous conformez pas au siècle présent, mais ayez le renouvellement de l'intelligence afin que vous puissiez discerner ce qui est bon, ce qui est parfait, ce qui est agréable, ce qui est la volonté de Dieu. Quelque chose peut être bon, peut être agréable, parfait, mais pas nécessairement la volonté de Dieu. Amen. Amen. Tunaweza jipangia mambo yetu inapendeza sana, mais haiko mapenzi ya nani? Nilimwangalia hivi nikamwambia unafaa erreur. Mie gisi mimi naamini kama kanisa ni ya Yesu. Haiko mie ndio mimi nampangiaka, yeye ndio anajipangiaka. Tena hawezi nyang'anya mwenye nguvu kitu yake, atakutosha meno. Hakuna mtu alinyang'anya Yesu toka dunia ilianzaka karesir kudétourner église boro ya Yesu aifanye boro yake. Nikamwambia bongo ya kweli. Ataanza lakini atagonga mkibambazi na ataonekana kule mbele, meno itamtoka. Chachu. Kuna chachu inaingia ndani ya kanisa ya Kinikolai. Iko inavamia watu, banazani biko vitu vinaweza pendeza biko vya vyema, haiko iko inatuua, ni chachu. Na Biblia inasema chachu ndogo ufanye nini? Huchachua donge ndogo. Yesu iko très clair. Anasema fanya attention na chachu ya. Banafunzi wakasema hatukuleta mikate, ndio maana Yesu kuna parler juu ya mikate. Yo, Yesu akabarudisha naye mu mikate, juu aliona bana comprendre mikate. Kisha akasema siko na parler mikate, hapa niko na parler juu ya enseignement. Wandugu, namna gani ya enseignement tunapokea? Amen. Amen. Ukiangalia Mathayo 12 utaona ile jambo. Bwana tusaidie sana. Mathayo 12 nasema hiyo. Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Balikuwa ba ennemis, Bafarisayo na Basaduseye. Balikuwa na discordance mu confession de foi. Mais juu ya mission yabo diabolique balipatana juu ya kuanéantir Yesu. Parce que les pharisiens baliamini ufufuko ya wafu. Amen. Waliamini ya kwamba kuna siku ya kiyama. Waliamini ya kwamba kuna malaika. Mais Basaduseye haikuwa doctrine yao. Njoo mara mingi ukiangalia doctrine ya Basaduseye haiko mbali sana na doctrine ya Batémoins de Jéhovah. Sio unanifuata mzuri? Amen. Amen. Mais Yesu seko nasema juu ya chachu, anatutia, anabafunga naye pamoja. Anawaambia mfanye attention na hii Chachu ya aba watu. Unikolai ndani ya kanisa unaingiza chachu moya yenye batoto yetu sasa batazaliwa batashindwa kuwa na yua forme ya église, batakuta église yenye haina forme, monstre. Na ndio maana Yesu anasema katika Luka 8 kama sijikoroge, je, atakapokuja mwana wa Adamu atakuta imani duniani? Kwa nini hii mabombe ya président wa Corée iko mubaya kuua watu, mais hayezi uwa foi? Mais fausse doctrine inashinda bombe ya président wa Corée du Nord parce que ina détruire vitu mingi ndani ya maisha ya waamini. Usimpatie n'importe qui kama madhabahu. Amen. Amen. Mzee alisema kitu mzuri hapa, nibariki. Unajua kuna chachu ingine ukingoa watu baende, ukienda baambili yako nyumba banasema unakuwa na wivu. Ufo imalizie pale pale na mwenye hayo angali pale na mfanye débat na biishie pale, usafishe watu. Maana mtu anaweza kuwa anakia fundisha na kumbi Mungu anamleta mumfundishe. Ni bongo ni kweli? Amen. Mtu anaweza kuwa enseignant mais analetwa kwenu nyenjo mumuenseigner. Atafundisha watu mais na nyie mtamsaidia après enseignement. Mais ile huduma watumishi mingi banaiogopaga sana patana mihali. Amen. Tunaendelea. Maana naona niingie kwa kiingilio tu kwa siku ya leo. Elewa ya kwamba Yesu alijua ya kwamba chachu hii ya Mafarisayo na Masadukayo baada yatakuwa na matokeo mabaya kwa kanisa kuliko katika Agano la Kale. Yatakuwa na conséquence mbaya kwa église kuliko ancienne alliance. Kisha hawakuye tena mwa ile style. Nasema mwenye anakia presque kuwa représenter mimi na gisi nimejifunza na ndio pale ninaingilia leo ni huo Unikolai. Amen. Mojawapo ya matatizo yaliyowakumba Mafarisayo ni kutumia nafasi waliokuwa nayo, mamlaka waliokuwa nayo, wakipindua maandiko. Tunasema hiyo, wakipindua maandiko na ya kuyatumia kutawala taifa lake Mungu, yaani kuwatia chini ya kongwa yao. Sio, unanifuata ile kisemi? Moja ya danger ingine ya ile Wafarisayo walitumia ile rang social na spirituel na place walikuwa nayo. Ndio maana unasikia fasi mwa Yesu anasema wanaikalia Musa, basi wanaweza ikalia Musa, manake banajikalia kwa mafundisho ya Musa, mais benye biko banasema biko contraire na mafundisho ya nani? Danger yao ni nini? Ni watu walipenda kuinuka sana ndani ya masinagogi, ndani ya makusanyiko. Mimi nishaona mtu anakwazika juu tu banamuita aseme anasema onodi haiko pale, ndio somo yangu. Mwingine siku moja mimi namkuta, mimi namsalimia, jambo pastor, anasema pastor, ni kunionea juu niona niko petit, maana ba petit boya bakoma lake nisha kuwa apôtre. Si mimi na mimi nakomala hata mlituzalaka, mimi si mko natuitika. Mimi nasema ni baitike njoo aye. Ase niisha changer, mimi siko tena pasteur. Nisha cha ba pasteur mkanisa, mimi nakuwa apôtre wao. Siyapata problème. Mniambie zambi yangu ni nini? Kama mimi nakuta ndugu, mimi namuita pastor jambo. Yeye anasikia na muoffense. Iko sio nampiga bombe. Unaya uchanga inafanya mtu akwe nalialia bure na bamuguse yako. Na uchanga wa kiroho ni vile. Una baadhi ya wachanga wa kiroho wanalia na hawajaguswa. Hata mbaraza ukiona mtu yeye saa yote mumubembeleze yeye angali bébé. Juu mtu mwenye na maturité, kuna vitu vingine unaweza kuwa amekubaliana na wengine, mais juu ya intérêt ya Kristo unavisurmonter kwanza, unajua kama ndabifanyaga tu kwa ingine modèle. Amen. Sauf doctrine mbaya. Besa babébé spirituel nabo ni bakalialia. Unaona mtu anakia, unalia nini? Asi ananifanya hivi.
Sasa anakufanya hivi vile tu, mimi ndamfanye hivi. Anasema Messi, anaenda ambia mwenzao, papa anasema atakufanya. Hiyo ni mchanga. Amen. Moya hatari ya hii elimu ya hao watu kanisani, watu wanapenda sana kupanda juu, wamekosa tu mabawa, lakini kama balisha kuwa yulu sana. Amen. Nasema kitu moja hapa, hata Wanikolaani walilenga kufanya hiyo hiyo hiyo, na wengi katika wao wamejipenya na kujiingiza ndani ya kanisa hao Wanikolai na kugeuza mambo ya kimungu. Maana nilikwambia doctrine ya Unikolai ni kueleve mtu. Sijasema, sipendi kuingia ku origine na bile, maana pale kuko discussion na débat mkubwa mba théologie. Bengine banasema huo Nikolai anapasha kuwa mabale ba diacre benye bali consacré, asa akaingia mu apostasie, akachanganyikisha mafundisho yake. Amen. Alafu akaanza kujifanya chef na kaigeuza kuwa enseignement na doctrine. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Amen. Haiko pale. Nasema hata Wanikolai walilenga kufanya hiyo hivyo hivyo, na wengi katika waamini wa Agano Jipya walipaswa jikuta wameanguka katika mtego wao na kunyang'anywa uhuru waliopewa naye Yesu Kristo. Huu Nikolai, hii bushefu ya exe yenye watu wanajifanya leo ba intermediaire tena kati ya Yesu na Mungu, imefanya Wakristo wapoteze uhuru wao walio nao ndani ya Kristo. Maana sisi ni kizazi cha watu ambao Biblia inasema pazia imefanya nini? Amen. Amen. Ukinyang'anya Mkristo uhuru yenye yuko nao ndani ya Yesu na muassassiner spirituellement, unamrudisha kwa mtumwa katika ulimwengu, unamrudisha Egypte ya kiroho. Amen. Tuko pamoja? Naona natafi sina 30 10h30. Sawa. Mimi naamini kesho nitamaliza tu. Nasema kitu moja hapa. Tena narudia. Urithi ambao tulio nao katika Kristo ni huo uhuru wetu. Na huo uhuru unatupatia nafasi ya kwenda kwa Yesu bila kujifanyia baba mkubwa wenye batenda turepresente. Hata baba mkubwa abiko tunaweza kuongea na Yesu ana kwa. Mais systeme ya huu Nikolai inatia Wakristo kwa frustré, baanze ona na wengine wanaamini ya kwamba maombi yao hayawezi sikilika hata. Amen. Naendelea hapa. Soma mmoja wao ambao aliinspire hiyo esprit. Unajua hii Unikolai ilikamata nafasi wakati mitume wote wamefanya nini? Wamefariki. Lakini palikokuwepo tu mtume mmoja aliyedumu kuliko wengine anaitwa Yohana. Na ndio maana kwa neema hii sana pata ufunuo katika mahali walikuwa wanamfungia kwenye kunaitwa nani? Patmos. Mungu anamrevele juu ya hii Unikolai. Ndio maana unajikuta sijue kama kuna mwingine mtume anaparle juu ya Unikolai mu Biblia. Waandishi wa Biblia, wasomi wa Biblia, kuna mwingine mtume anaparle juu ya Unikolai. Mwenye anakia sema pale si ni Yohana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hii sisteme ya bushefu ndani ya ensemble, ndani ya kanisa mwili wa Kristo haikupata nafasi wakati mitume wengine ba Petro ba Paulo bangali. Ilianza ingia kwa siri wakati bale bazee balishafanya nini? Bapeti benye walikia nyuma yao bakakonfondre huduma na grade. Bo bakazani ministere ni cheo ya kuikalia ili kuwafanya waamini kuwa watumwa. Hiyo sio kweli. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waamini sio watumwa. Unikolai ni kuwafanya watu watumwa, kuwanyang'anya uhuru walio nao katika Kristo, kuwaweka chini ya kongwa, watumwa kabisa.
Na watu wanafanya vitu vyenye hawaamini, wanavifanya kwa kusukumwa. Siku moja pastor mmoja alipita kanisa anakuta niko na officier. Kwanza pale kwa officier alikala anakuta niko na fiagi. Kisha après culte naanza mimi na officier. Ananiambia pastor, unganafaa vitu ya hivi? Mimi naambia biae, hii haiko niveau yako, hauwezi officier. Tutagusa pale karibuni. Amen. Mwingine akasikia wananiita mkanisa moya, sitasahau ile kanisa. Na njoo siku ya kwanza après kufanya mwa ile kazi mwa ile kanisa, Mungu alinipa franga zisipataka mhuduma depuis nilikuwa nahubiri. Kanisa mwa tuliendako na madami ilikuwa mu malave quelque part hapa, ilikuwa haina manjanja. Mtu mwa alisikia kama bananiinvite, nikamuuliza, sikuwa mimi sio ile adresse. Nikamuuliza yule pasteur, est-ce qu'on unaweza kanisa ya mtu fulani inakuwaka? Ile wakati niko nafanya emission kurao. Nilikuwa nafanya emission pale wanaita La Saine Doctrine. Nilifanya miaka 3 pale. Amen. Lakini kwa sasa Mungu ametujalia kuwa na radio inaitwa Sauti ya Msalaba. Amen. Sio kama kuna watu biko naifuata hapo. Na wenye balisikia mahubiri ya mzee bikomo. Alafu sasa akaniambia pastor, est-ce que unajua niveau yako? Est-ce que unajua niveau yako kusudi uende mkakanisa saa kale? Nikamposer question. Wewe mwenye unajua niveau ya utumishi, uko na thermostat ya kupima ma niveau spirituel, unanitia ku degré gani? Celsius au degré gani? Akanyamanza. Nikamwambia degré ya utumishi ni kutii Bwana aliyemwajiri kwa kazi. Hiyo ndio degré ya utumishi. Temperature yake inapaswa enda kule. Nilienda kuhubiri pale papa, na haikuwa facile. Ilikuwa ni majiwe tu na chevron, hakuna manjanja. Roho Mtakatifu ananiambia utatoka humu na utowe. Ifo mubozie manjanja, sina enka. Nikamwambia madami matelefoni zinabaki humu. Tuzitie mkitu. Nilikuwa navala kiato moya ya kwire ikaribika na lave zingali hapa ya zinyoroshe. Na nikatoka kule difficilement, mimi nakumbuka nilikimbilia mvula quelque part hapo. Mais je vous assure Mungu alinisurprendre na ndio vile mimi naishi. Nilifika kunyumba ilikuwa dimanche. Lundi asubuhi mtu mwana ananiletea furushi ya envelope ya franga. Anakia nibariki. Amen. Nilikuwa nahubiri mu makanisa mwenye iko na plus de 20 véhicules nje na 40. Mais hakuna siku balinibariki hata $10. Na mimi naenda na migulu juu makanisa ya mingi habana Roho Mtakatifu, banaangalia na ce qui frappe aux yeux. Mimi natoka pale na pied. Mais kanisa yenye haina viwambazi na manjanja, Mungu ananilipa amo plus de $500. Amen. Amen. Acha niachie kwanza hapa niseme kitu moja. Roho ya Unikolai ni hiyo kuinua binadamu mpaka tunafika kiango kenye tunaanza poteza utukufu ya Mungu ndani ya makusanyiko yetu, maana watu wamekamata place ya Mungu. Kama we pasteur haukwake mukilte. Ba pasteur mingi abende mukanisa. Mimi nasema habaingie mukanisa. Mimi banakiaga ubiri. Kuko tofauti kuingia mukilte na kwenda kufanya nini? Kuna pasteur mingi bakiaga mukanisa, banakiaga njoo. Na conclure mimi na kwa nasema labuda saa moya mimi ningali na quelques minutes. Kesho nitazungumzia, hatuwezi enda ku Nikolai na tuidefinir na tuideveloper, tutadeveloper pale na mimi nda conclure parce que ndajitahidi kuwa mwalimu. Amen. Amen. Mimi naenda Bukavu. Bana nibeba mu biro. Mimi sikatale heshima. Bakaninyang'anya sasa vile biko natufanyia hapa, mimi nashukuru sana, bakanibeba vyangu vyote bakanisaidia. Me ya kwanza nikaambia diacre, me ungifaa herero ungikia nichungia kunyumba parce que bilisha nichokesha, mimi natoka navyo kupale mpaka hapo. Diacre akaangalia akacheka. Mimi napendangu sema tu. Nikaingia mu biro, kanisa inaanza. Inaanza. Inafika 17h mwe. Bishop ananiambia tunaweza shuka sasa, balisha maliza vyote, wewe ndio ubiri. Mimi nashtuka. Mimi nilizani wale biko na fa repetition, kumbe kanisa ilishaanza. Nikasema kesho ndakufundisha. Kesho mimi nakuya, mimi naingia mu biro, anaambia tungoye batakia tukamata. Mimi naambia watukamate twende wapi? Ase saa inafika sasa, nikamwambia hii culte iko inafanyika juu yako au juu ya Yesu?
Ananiangalia, mimi nasema mimi nilikuya ku adorer, sikukuya kuprêcher tu. Hapana. Mimi nakuya kuibada, sikukuya kufundisha. Siko professeur wa université mwakie soma. Professeur anakia enseigner mais hakuye soma. Mais pasteur anakuya adorer kisha na enseigner. Ah, tuachie pale, tuendelea kesho. Bwana wabariki.